Leo tunayo heshima kubwa kwamba yuko mtu mwingine ametutizama kwa muda mrefu, amejitafakari na ameona kule aliko hakuna hoja tena. Na leo hapa atautangazia umma wa Tanzania kupitia kwenu ndugu zetu, rafiki zetu wanahabari, azma yake ya kutoka huko aliko na sababu zilizomfanya atoke huko aliko aje kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu sisi wameomba wengi, lakini tumewakataa. Huyu tunamfahamu. Karibu sana bwana. Karibu.
Kama ambavyo amesemwa na ndugu yangu kiongozi mdogo wangu Polepole, hata nilipoingia hapa waandishi wameshikwa na butwa sana, lakini hii inaitwa siasa, na siasa ni kama ilivyo timu za mpira. Unapokuwa unachezea timu alafu ukagundua timu hiyo viongozi wake hawaeleweki eleweki, na ukaona kwamba inawezekana kipaji chako kikapotea, inabidi uanze kufikiria namna ya kutafuta timu nzuri ya kucheza nayo, timu iliyojipanga ambayo ina vision, ina mission, ina watu makini, alafu unaweza kaamua. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi sio mwana CCM. Lakini sasa kwa nini niko hapa? Wakati nafikiria kuihama Chadema kwa sababu nyingi sana ambazo kwa ufupi nitazieleza, nikajaribu kurejea pia historia yangu. Mimi niliingia CCM mwaka 98, wakati huo nikiwa nasoma shule ya sekondari Tanzania, na Polepole tulikuwa naye Tanzania, kwa hiyo
Ni timu ya wajanja.
tulikuwa wote kule. Lakini baadaye niliingia Chadema mwaka 2008. Itakumbuka ulikuwa uchaguzi mdogo wa Tarime wakati alipokuwa amefariki Chacha Zakayo Wangwe. Muda ule ndio nilijiunga na Chadema na tukafanya kazi mpaka wakati unapozungumza. Mpaka jana nilikuwa kwenye mikutano ya kwangu ya ubunge. Mimi inawezekana nitakuwa watu wa Ukonga watashtuka sana na Watanzania kwa ujumla, lakini na nia njema kabisa. Na Polepole hajawahi kunipata shilingi 100. Kwanza ni mdogo wangu, hajawahi kunipa shilingi 100 na siwezi kununuliwa. Ila nilichoona ni kwamba ninafanya kazi ambayo hata moyo unaniuma sana, na naona kabisa pale mbele kuna giza. Hatuwezi kusema tunachukua dola katika mazingira ya kuigiza, ya kupinga kila kitu, kujenga uadui tu. Lakini tuingie kama upo CCM nipo Chadema, tupingane kwa hoja. Tukishakubaliana twende mbele, kwamba this time yuko Polepole hapa na chama chake unaongoza, next time Watanzania wakikubali utakuwa wewe. Hiyo sura mimi sioni. Kwa hiyo kwa hiari yangu na katiba ya Chadema ibara ya 5.41 inasema unaweza ukajivua wanachama kwa hiari. Kwa hiyo kwa hii press, maana mimi nimejiondoa Chadema rasmi, na kwa mara hiyo nitakuwa sio mbunge wa jimbo la Ukonga, ni mwananchi na mkazi wa Ukonga, lakini sio mbunge wa Ukonga kwa sababu sheria inasema mpaka upitie kwenye chama cha siasa, na Chadema sihitaji. Kwa hiyo nimeacha na mambo yake yote. Kwa hiyo nimetupa jongoo na mti wake. Lakini mimi nilikuwa mwenyekiti wa wabunge wa Chadema kanda ya Pwani, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na kujiondoa wanachama, mimi pia sio mwenyekiti wa hiyo kanda ya Pwani wa wabunge.
Wenzangu wataliwa sasa kama atakuwa nimewakwaza. Lakini vile vile mimi ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam. Inaitwa Greater Dar es Salaam. Kwa kujivua wanachama, maana yake mimi sio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile mimi ni naibu waziri kivuli wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye kambi rasmi ya upinzani. Kwa kujiondoa Chadema, maana yake nafasi hiyo nimeiachia. Sasa niwaombe sana wananchi wangu wapenzi sana wa Ukonga watulie, bado maisha yanaendelea. Nachofanya ni kutafuta namna bora ambayo nikienda kwenye mkutano niwe na uhuru wa kuongea na mkuu wa wilaya, niwe na uhuru kumwona waziri, niwe na uhuru wa kuzungumza na RC, niwe na uhuru kuona viongozi ambao tunajadiliana namna ya kuboresha maisha ya wananchi. Sio kwa mahali ambapo ukiongea na mtu unahojiwa kama umefumaniwa na mke wa mtu. Sitaki biashara namna hiyo. Lakini vile vile